Dosa Traore kama kawaida yake anakwenda kukomboa taifa la Tanzania kwenye mpira. Dosa, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Shwari. Umemshuhudia Simba anashinda kwa ushindi wa goli 3 pira burudani. Taswira ya kile kilichosemwa Simba hivi sasa ina wachezaji bora umeliona?
Kwanza hongera kwao, hongera kwa technical staff, hongera kwa viongozi wao. Nimeona namna wanavyocheza, nimeona namna wanavyokuwa na hamasa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Wamecheza na timu nzuri, wamecheza na TRA, wamepata ushindi mkubwa. Kwangu mimi sina zaidi la kuambia, zaidi ya kuwapongeza, tuongereni sana kwa mpira mzuri waliocheza dhidi ya TRA.
Performance ya Nickson Kibabage inaendelea kuwa bora mpaka hivi sasa, wanaimbwa kama miongoni mwa wachezaji tajwa Simba. Vipi yule bwana anakuja kuwa namba 3 ya taifa?
Kwenye nchi hii nimeshasema, utakapomuondoa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe, beki anafuata ni Nickson Kibabage, moja ya mchezaji mwenye experience kubwa, moja ya mchezaji mwenye kiwango kizuri, lakini vile vile moja ya mchezaji ambaye kila klabu inatamani kuwa naye. Kwa hiyo unapomzungumzia Nickson Kibabage, basi unajua unazungumzia ajenda ya kitaifa. Unapomzungumzia Nickson Kibabage, basi unazungumzia role model ya mafulbeki wa pembeni namba 3. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mzuri, kwangu mimi ni mchezaji ambaye kila timu inatamani kuwa naye, ingawa kuna timu moja ametoka. Yes.
Bana Dosa, gepu la alama mlilokuwa nalo linazidi kupungua dhidi ya mtani wenu na mmeonekana kuwa mnaangusha alama kila mechi ngumu. Unaiona nafasi ya Simba kwenda kuwa bingwa na wewe bado unajiona unaweza kuiwania ile nafasi kutokana na ubora unaouonesha?
Actually sitaki tu kumzungumzia Simba, the way alivyoanza ligi na sasa ni tofauti. Ameimarika kwa kiasi kikubwa sana, ana wachezaji wenye experience, ana wachezaji wenye ubora, lakini vile vile ana wachezaji ambaye wanatamani kupata kitu kupitia mwanzo wa msimu na mwisho wa msimu. Kwa hiyo unaponiuliza nini kitakuwa, nitashindwa kukupa majibu moja kwa moja, lakini ninachoamini improvement ya wachezaji wa Simba, improvement kwa uongozi wa Simba, kwa mashabiki wa Simba, kwangu mimi hivi sasa ni kubwa tofauti na mwanzo ilivyoanza. Kwa hiyo kama wakiendelea kucheza hivi, kama wakiendelea kufocus hivi, inawezekana at the end of the season wanaweza wakapata kitu ambacho kwa muda mrefu wamekikosa. Ila ninachoamini kwa sasa Simba na timu bora, ninachoamini kwa sasa Simba ni timu ya ushindani kwenye ligi yetu.
Anicet Oura anakuvutia namna ambavyo anaufanya boli kuonekana kuwa mchezo mwepesi.
Kwangu mimi Anicet Oura naweza nikamchukulia one of the best wing kwenye mpira wetu. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia kwa jicho dogo unaweza ukamwona ni mrahisi sana, lakini unapomchukua Bruno Fernandes, unapomchukua Innocent Oura, basi unaenda kufanya comparison ya matukio anayofanya.
Bruno Amaniudo.
Yes, kwa sababu unapomzungumzia Innocent Oura ni mchezaji ambaye asipofunga taasisi, lakini pia ukimzungumzia Bruno Fernandes asipofunga taasisi. Kwa hiyo kwenye contribution yao kati ya Bruno na Fernandes, kwangu mimi nasema as the same, ni wachezaji wazuri na kila mchezaji anaisaidia timu yake kwa muda mwafaka unaohitaji.
Bwana Kisugu, performance ya Simba imeleta maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanaleta comparison ya Simba na Yanga. Hatutaki kuleta comparison ya Simba na Young Africans. Tunataka udhihirishe tu ubora ambao wao wana Yanga wanasema hauoni kwa Simba. Kipi haswa kinakufanya useme Simba ni bora kuliko wana Yanga wenzio?
Mimi ninachoamini Simba imebadilika, Simba imekuwa tofauti, Simba sasa imecheza vizuri na nyinyi wote ni mashahidi. Simba alitupa mechi nzuri dhidi ya Yanga, Simba katoa mechi nzuri dhidi ya Pamba, Simba katoa mechi nzuri dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo unapozungumza kati ya ubora wa Yanga na Simba, hatuwezi tukatoa judgment ya moja kwa moja kwa sababu walipokutana walishindwa kupata mshindi kwenye mechi hiyo. Ila ninachoamini Simba hivi sasa imebadilika, Simba hivi sasa inacheza vizuri sana kwenye ligi yetu.
Unaotizama msimamo wa ligi, gepu ya alama zimebaki alama 7. Simba ana michezo miwili mikononi ambayo akishinda anakuwa na mmempita alama 1. Unaona huo ugumu unaowasogelea nyie hivi sasa?
Kwanza siamini kwamba kuna timu itaizuia Simba kwenye hizi mechi mbili, unaweza kusema kama za viporo.
Mimi naamini Simba atazimaliza kwenye usawa na naamini atatukaribia pale. Baada ya kuwa ameshatukaribia, tutaanza kubato kati ya Simba na Yanga, nani ataendelea kuwa bora kwenye kelele. Ila kwa sasa tunapoizungumzia Simba, tunazungumzia Simba ambayo imeonyesha improvement kubwa sana kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Tukiachana na hilo, tumulike lile tukio ambalo lina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni kweli Diarra kile alichokifanya ameidhalilisha Yanga na ukubwa wa Yanga hakupaswa kufanya vile kama professional player?
Siwezi kusema ameidhalilisha Yanga, ila ninachoweza kusema Djigui Diarra hakupaswa kufanya vile. Kwa tafsiri sahihi ameidhalilisha tasnia ya mpira wa miguu. Ni mchezaji ambaye kama refa angekuwa makini alitakiwa kumpa red card ama yellow card, lakini kwa kuwa refa ameshindwa kufanya hivyo, basi mimi naamini kamati ya masaa 72 itakuja na majibu yake. Lakini kwa ujumla tu kitendo alichokifanya Djigui Diarra kwenye mpira wa miguu hakikubaliki. Kitendo alichokifanya Djigui Diarra kwenye mpira wa miguu hakiungu mkono na mtu yoyote. Tunaweza tukamtetea kwa ubora wake, lakini kwa kitendo cha kuvunja nidhamu kwenye mpira wa miguu hakuna mtu anaweza akamtetea. Ni mchezaji mzuri, ni goalkeeper mzuri, lakini ni mchezaji ambaye kuna baadhi ya mechi anakosa nidhamu.
Kama Young Africans mnapaswa kumlaumu refa kama ambavyo wanaendelea baadhi yenu kumlaumu, au mnapaswa kuonyesha boli kama wanalolionyesha Lunyasi?
Football ni mchezo wa maoni, football ni mchezo wa mawazo, kila mtu anaweza kuamini anachotaka kuamini, ila mimi ninachoamini kuna marefa wanapaswa kulaumiwa, ila mimi ninachoamini kuna marefa na hawapaswi kulaumiwa. Marefa wanapaswa kulaumiwa. Kamati ya masaa 72 imetoa majibu yake, kuna marefa wamefungiwa, lakini pia siku mbili zijazo tutakwenda kushuhudia marefa wengine watakaofungiwa. Marefa hawa lazima kwenye akili yao wajue wao ndio wamepewa dhamana ya kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Marefa hawa wanapaswa kuamini vilabu vimefanya uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo kama kuna viashiria vyovyote wanavyofanya nje ya uwanja, wajue fika wanapoteza jitihada za wawekezaji wetu. Wajue fika wanakwenda kududumiza jitihada za wawekezaji wetu. Mimi naamini kila timu imefanya usajili kwa namna yake, ila kuna nyakati nzuri, kuna nyakati nyingine naona kabisa marefa wanashindwa kutenda haki muda. Smiley, asante sana.
Ah, kadosi.
Dosa, goli la Neo Maema leo hii, faulu ambayo imekuwa ni nzuri moja kwa moja kambani. Unalizungumziaje?
Neo Maema mimi namchukulia kama ni mchezaji ambaye ameshakuwa machwadi, ni mchezaji ambaye ameshacheza mechi kubwa, ni mchezaji ambaye ameshacheza ligi kubwa. Kwa hiyo kila anachokifanya ndani ya uwanja kwangu mimi sio kigeni. Naheshimu ubora wake na naamini kwenye ligi yetu tunahitajika wachezaji kama kina Neo Maema ili waendelee kuikuza ligi yetu, ili waendelee kuibrand ligi yetu, ili waendelee kuipa thamani ligi yetu. Kwangu mimi amefunga goli zuri na amefunga goli ambalo vipo vilabu vingine vimeshindwa kufunga goli ya namna kama ile. Kwa hiyo lazima tuheshimu goli lake alilofunga, ni mchango ambao amewapa timu yake ya Simba Sports Club.
Dossa ananyoshewa mikono kocha wa Young Africans. Watu wanatamani kwenye haya mapumziko mkirudi mje na kocha mpya. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao unamkataa sana. Unasemaje kwa kile ambacho kimetokea hapo jana dhidi ya Mtibwa?
Majibu yangu ni yale yale. Inawezekana ni kocha mzuri, inawezekana ni kocha anayefaa, lakini ni kocha ambaye hafai kuifundisha Yanga. Ni kocha ambaye kila ukimwangalia unaona kabisa kama tukiendelea kumpa muda tunaona kabisa jahazi linazama. Kwa hiyo mada ya kocha tumeshaizungumza sana Salome, still naendelea kuamini kocha anaifundisha Yanga hastahili kuifundisha Yanga. Na mimi niseme kama kuna mtu yoyote anaamini kocha yule anafaa kuifundisha Yanga, huyo mtu hastahili kuwa Yanga. Kama kuna mchambuzi yoyote anaamini kocha yule ni bora kuliko makocha aliyopita, basi mchambuzi huyo hafai kustahili kuizungumzia timu yetu. Na kwenye mpira huu, na leo niseme, wapo baadhi ya wachambuzi wanaiharibu timu yetu. Wapo baadhi ya wachambuzi wanaamua kuwaaminisha baadhi ya wanayanga ambao wanashindwa kutafsiri mpira wa miguu, wanaamini kwamba timu yetu ni nzuri, lakini kwenye kipindi hiki sisi tunaamini timu yetu nzuri. Kwa hiyo wachambuzi hawa wapo na mimi naamini ndio hawa wanaididimiza Yanga hivi sasa mpaka ilipofika.
Dossa, shukrani sana.
Asante sana.